لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalam ala almabuth rahmatan lil alamin. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na kutaja utukufu na ubora wa majina yake Allah tabaraka wa taala, na kupitia majina hayo tumehimizwa sisi waumini wa Kiislamu katika kuyataja majina hayo katika kuomba na kutaka msaada kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Wanasema man wadhaba ala dhikri ya muqaddim, atakayedumu siku zote katika kulitaja jina hili ya muqaddim, ya muqaddim, e uliye vitangulia. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyevitangulia vyote na hakuna kilichomtangulia. Wanasema asha mumtathilan li awamirillah, atakayedumu kulitaja jina hili katika maisha yake ya Uislamu wake, basi ataishi akiwa ni mwenye kwenda sambamba na kutii amri zake Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi, ndugu zanguni Waislamu, hata kuzitii zile amri zake Allah tabaraka wa taala ni neema katika neema zake Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi tumewaona au ni wangapi tumewashuhudia hawajaipata neema hii ya kudumu na kutii amri zake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kudumu na kutii amri zake Allah tabaraka wa taala inahitaji taufiki inayotoka kwake yeye Allah mtukufu, inahitaji kuwezeshwa na kufanikishwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sio wote waliofanikishwa katika kutii amri zake Allah tabaraka wa taala, katika kufata amri zake Allah tabaraka wa taala. Hivi mimi na nyinyi ndugu zanguni Waislamu au ndugu wapenzi mnaofuatilia kipindi hichi cha Faidika na Mawaidha, ni watu wangapi sasa hivi tukizunguka katika kona za dunia utakuta watu wengi wameghafilika na kufata amri yake Allah tabaraka wa taala. Kuna watu sasa hivi wamelala, wameisahau amri yake Allah tabaraka wa taala ya kumwabudu. Kuna watu sasa hivi wameshughulishwa na shughuli mbalimbali za kidunia, wamesahau amri zake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuzifuata na kuzitii amri zake Allah tabaraka wa taala ni neema nyingine ambayo anahitajia Muislamu kuitafuta, na kuitafuta kwake, ndugu zanguni Waislamu, ni kujielekeza kwake na kulitaja jina hili na kutaka msaada kwake yeye ili atupeleke katika maisha ya kuishi kufata taratibu na amri zake mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo almuqaddimu, atakayedumu kulitamka jina hili ni sababu ya kupigiwa mfano wa kuishi katika kutii amri zake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wakasema man akthara min qiraatihi ghalaba ala aduwihi wastaslamat nafsuhu fi ta'ati llahi ta'ala, wastaslamat nafsuhu fi ta'ati llahi ta'ala. Wanasema atakayedumu katika kulitamka jina hili au kulisoma jina hili, basi atamshinda adui yake na ataisalimisha nafsi yake katika kutii amri yake Allah tabaraka wa taala. Wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe mwanamama wa Kiislamu, umeoa au umeolewa, mume wako unamuona ya kwamba anakaidi baadhi ya amri zake Allah tabaraka wa taala, unayo fursa ya kumwombea dua kwa Allah tabaraka wa taala ili nafsi yake iweze kusalimika na kujisalimisha katika kutii amri yake Allah tabaraka wa taala kupitia jina hili ya Muqaddimu. Lakini pia kupitia jina hili tunamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie iwe ni sababu ya mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera.
Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiq katika yale anayaridhia na atuepushe katika yale anayoghadhibikia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faidika na mawaidha.